Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anatoa neno kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Ahly, ni knockout stage, ambapo kwa namna moja ama nyingine ameeleza kwamba kama wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia Simba kwa ujumla wako vizuri, wamejiandaa vyema kuhakikisha wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu ambao wana matumaini makubwa ya kufanya vizuri kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hapana shaka pia Clatous Chota Chama ametumia nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba wote duniani kuisapoti timu yao hiyo siku ya Jumamosi, na akiwaomba wafike kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kuipa support timu yao. Mechi ya Simba na Ahly itapigwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Ijumaa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Tanzania, Dar es Salaam. Na moja kati ya vitu ambavyo pia amevisisitiza na kuviomba ni juu ya uwepo wa mashabiki wa Simba kwa wingi ili kuweza kuona namna gani ambavyo timu yao inapambana dhidi ya timu kubwa barani Afrika. Na of course amewasifia, ametoa pongezi, ametoa pia credit zake na the sense of respect ya kwamba wanavyozungumzia Ahly Football Club, wanazungumzia moja kati ya klabu ambazo of course ziko fit kwelikweli economically, they are strong of course physically and in so many aspects. Ahly wako vizuri ukilinganisha na wao kama timu ambayo of course inajitafuta, ilikuwa katika ile rank ya Giants wa Afrika, lakini bado inaonekana hali si nzuri sana, hali si ya kawaida kama ambavyo wengi wanazungumza ama wamekuwa wakizungumzia Simba katika muktadha ambao ni wa ni kama unaonyesha greatness ama ukubwa wa Simba Sports Club katika nyanja za kimataifa, lakini bado Clatous Chota Chama anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo yanapaswa kujivunia, lakini si kujiweka katika level za Ahly, kujiweka katika level za Mamelodi. Level hiyo bado hawajafikia na akili hiyo, na agree kwa hilo 100% of course, but akiwa anazungumza katika of course in football ethics, anasema kwamba hakuna ambacho kiwezekana katika mchakato nao kuhakikisha na kuwa timu bora na kuwa timu nzuri na kuwa timu ambayo ni tishio barani Afrika, na ndicho kitu ambacho sasa hivi wanapigania wanacho, lakini this time around anachozungumza ni namna ya focus yao jinsi ilivyo kuelekea katika mchezo dhidi ya Ahly Football Club, na mambo mengi ambayo yafanya ni kuhusiana na namna ambavyo watakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Anazungumza pia juu ya ubora wa wachezaji wa Ahly, akimzungumzia pia Aliou Dieng, kiungo huyo mkabaji wa kikosi hicho, lakini pia akizungumzia juu ya ubora aliokuwa nao golikipa Nyanda Mohamed Ali Shalawi, mmoja kati ya nyota ambao of course wana uwezo mkubwa na ni performer mkubwa sana katika michuano ya kimataifa na ni mchezaji mwenye experience kubwa, lakini pia amemzungumzia Shaolin ambaye pia ni mkongwe, mmoja kati ya wachezaji wa kongwe ambao of course wamekuwa.